Sasa mwaka huu ilipofika tarehe 11 ya mwezi wa 6 ndio
Mm. Ikabadilisha historia.
iliyobadilisha sura
Ikakubadilisha mavazi na kila namna ya kuweza kuonekana kwa watu.
kabisa kadiri nilipopata kitu ambacho basi kilinifanya niwe hivi nilivyo leo.
Unaweza ukatueleza kidogo pengine taarifa hizi ambazo zilikufikia?
Ndio.
Nafahamu kwamba Baba Mtakatifu anateua, inatumwa taarifa, unapokea, unakubali, kisha ndo taratibu nyingine zinaendelea.
Ndio. Ndio.
Hebu tuambie wewe, hizi taarifa zilikufikia katika wakati upi, wapi, ilikuwaje?
Ndio, ndio. Kabisa ilikuwa kama nilivyosema, ilikuwa tarehe 11 ya mwezi Juni.
Ndio.
Nikiwa kwa kweli nilikuwa na utaratibu wa kawaida tu, nilikuwa na ratiba ya kawaida siku hiyo kwa sababu kama mkurugenzi wa mashirika ya kipapa sisi tulikuwa na utume kwa watoto.
Ndio.
Watoto wa parokia mbili, parokia ya Kigoma na parokia ya Katubuka, ziko jirani pale mjini Kigoma.
Mm.
Walikuwa na utume, tulipaswa kwenda kuwatembelea watoto wa kituo cha watoto yatima cha jimbo kinaitwa Sanganigwa.
Mm.
Tulikuwa na ratiba hiyo. Na basi pale kulikuwa na utume pia, tulikuwa tunawakilisha watoto wote wa jimbo kuzindua kamradi fulani ambako tulikuwa tunawasaidia watoto pale kujenga wanaita majiko banifu yanayotumia kuni kidogo katika kituo kile, kwamba msaada wa watoto wa kijimbo wanawasaidia wale watoto yatima kwa ngazi hiyo ya jimbo, kwamba ni msaada.
Mm.
Tuna utaratibu wa kila mwaka kutoa msaada fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mwaka huu tulikuwa tumepanga kwamba tuwasaidie ujenzi wa jiko hilo. Basi tukaona wawepo watoto na walezi wachache kama wawakilishi wa watoto na walezi wa ngazi kwa ngazi ya jimbo. Sasa asubuhi hiyo ndio nilikuwa pia nimetoka kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu nilikuwa nashiriki pia, napenda kushiriki jumuiya ndogo ndogo sala kama mwanajumuiya wa kawaida tu.
Ndio.
Basi nilikuwa nimetoka kwenye jumuiya, basi nikaona simu fulani imenitafuta ambayo sikuwa naijua, ilikuwa simu ngeni na iliita sikuwa nimesikia, lakini basi kwa kuangalia simu nikawa nimeona kama nilikuwa nimetafutwa.
Mm. Mm. Mm.
Basi nilipoitafuta hiyo namba, nilipoipigia, basi nikasikia tu mtu ananisalimia akasema Kristo. Wakati anatamka Kristo mimi nikajua anasalimia kwa Kiswahili, nikafikiria anasalimia kwa Kristo, kumbe alikuwa anataja jina langu.
Ndio.
Mimi nikawahi kuitikia Tumaini Letu. Kumbe alikuwa anatamka Christopher.
Anatamka Christopher.
Kwa sababu kilichonishtua nini? Baadaye maneno yaliyofuata yalikuwa ya Kiingereza. Kumbe hakuwa anasalimia Kristo, ndiye alikuwa anaita jina langu.
Ah. Yes.
Kumbe baada ya kufuatilia nikagundua kumbe ni katibu wa ubalozi wa Baba Mtakatifu hapa Tanzania.
Baba Mtakatifu. Mm.
Kwa sababu alikuwa ameshanitafuta na kwa ameandika na ujumbe, mimi sikuwa nimeuona wakati huo. Yeye akajua tayari najua naongea na nani.
Naongea na nani?
Kumbe alipoanza kuongea nikaanza kuona sasa ni nani? Baadaye ni kama alihisi kama sijaelewa ni nani. Ndiye akajitambulisha.
Mm.
Na ilikuwa katika mazingira ya kawaida, kulikuwa na watu wengi, ndio maana akaniambia kama nasikia kelele za watu, nasema kuna watu wanaongea hapa, nasema sogea pembeni.
Sogea pembeni kidogo.
Basi.
Ndio.
Kwa nikaenda pembeni ndio tukaanza kuongea, ndio swali la kwanza naweza kusema ni kama unajisikia una amani.
Mhm.
Sasa ikanitisha kwa sababu mimi unaponipigia mimi sikuwa na shida.
Amwambia unajisikia una amani.
Maana napokea ujumbe sijui ni nani wakati huo.
Mm. Na ukiangalia kule Kigoma ni mpakani mpakani kidogo.
Sasa kuna vita ni? Kuna uvamizi fulani.
Ndio.
Lakini basi. Kwa hiyo nikamwambia mimi nina amani. Ila sasa nikawa na mashaka sasa, yani kwamba mpaka kuniambia nina amani kuna kitu gani?
Mm.
Basi ndiye akaniuliza akasema, unajua kwamba jimbo la Kahama limekuwa halina askofu kwa muda mrefu.
Mm.
Yes, ndio.
Ndio.
Lakini sasa mimi linanihusu nini kwa sababu mimi ni wa Kigoma. Ni wa Kigoma.
Kama kuna usije kwako.
Kigoma sijui kama nahusika nayo kwa sababu mimi ni wa Kigoma, ingeweza kuhusu habari za Kigoma ingekuwa rahisi. Ndiye akanifikishia ujumbe huo.
Mm.
Kwamba sababu Mtakatifu amekuteua kwa askofu wa jimbo la Kahama. Kwa kweli ni ujumbe ulionishtua. Yaani kwanza kama sikuelewa hivi, yani inakuwa kama au naelewa au sielewi, ni kitu gani?
Kama au kama ndio au hapana, sasa si ni mimi au sio mimi?
Kabisa. Na labda kikubwa ni pale pesa kama naomba jibu sasa hivi. Unasemaje? Kwa kweli jibu la haraka ilikuwa ni kwamba kweli haiwezekani.
Hapana.
Haiwezekani. Kwa sababu sikuwa, yani sikuelewa.
Mm.
Lakini baadaye basi aliposema lakini sasa yani akaonesha kama anashangaa.
Mm.
Yani haiwezekani kwa nini?
Kwamba kwa nini umekataa?
Nikasema kwa kweli yani sijafikiria hata kufikiria kitu hicho. Kwa hiyo yani ni kitu kigeni mno, Na kukitolea jibu labda la ndio hapana inaweza kuwa sio rahisi. Ila kwa haraka naona kabisa kama ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Hakiwezekani. Basi ndipo akasema nafikiri huhitaji muda mrefu wa kutafakari. Labda nikupe tu masaa mawili. Sasa kwa sababu ananielekeza, nisingesema hapana.
Ndio.
Sasa labda ningoje nikubali masaa ya mawili na yasipotosha labda nitaomba tena kuongezewa muda.
Muda.
Basi nikakubali, ila wakati tunaagana sasa kupeana masaa mawili akanieleza kitu ambacho nafikiri kilinichanganya zaidi. Akasema nitashangaa iwapo Baba Mtakatifu anataka kukutuma kazi fulani halafu mwambie hapana.
Alafu.
Niona tayari huo ni mtego.
Ehe.
Lakini basi nikapokea hiyo, nikasema nitaenda kutafakari, nikamwambia basi ngoja nikasali, nimshirikishe pia Mungu kusudi nisikie sauti ya Mungu mwenyewe ataniambia kitu gani katika hilo. Basi kwa nikatumia nafasi hiyo kwenda kusali, na basi baada ya tafakari na kusali kweli iliendelea niliona ugumu kweli. Niliona ugumu kusema ndio, kwa sababu kila ninapofikiria kwanza nakubali kitu gani na utume wenyewe ni nini, maisha ni nini, yaani naona kama ni kitu ambacho ni sijui kama nitakiweza, sintaweza. Kwa hiyo nilikuwa kabisa kabisa kilikuwa ni kitu kilichonigusa sana.
Kwa na uaskofu ni kitu kingine kikubwa sana.
Na kikubwa sana nilipokuwa nawaza hivi nikisema ndio kama naondoka Kigoma moja kwa moja.
Kuiacha nyumba, kuiacha ardhi ambayo umeizoea ya nyumbani.
Kigoma niliipenda kabisa kabisa, Kigoma niliipenda, nilizoea basi.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengi kichwani. Lakini mwisho wa siku nikasema ila kweli kama sasa nilishaahidi utii na napaswa kuendelea kuwa mtiifu kwa Mungu na kwa wale wanaotumwa na Mungu kwa ajili ya utume wa kanisa. Kusema tena hapana maana yake nini? Lazima niwe na sababu ambazo zinasema.
Zinakufanya useme hapana.
Sasa nikawa nafikiria sababu ya haraka. Nasema sababu ya haraka nikafikiri ni sintaweza. Nafikiri sasa nikimueleza mtu yetu kwamba sintaweza ataniuliza unajuaje kama hutaweza?
Kivipi?
Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengine yanayonifanya niseme hapana. Mimi mwenyewe hata ningekuwa mimi ningeulihoji. Nikasema basi nasema ndio kwa sababu nimepewa muda huu, lakini nafikiri nitapewa bado muda wa kuendelea kusali. Nikiona kwamba huko mbele naona nimepata hapa, nafikiri sintaweza. Sasa ni ghafla mno kusema moja kwa moja siwezi, moja kwa moja naweza, ilikuwa niona kama ni ghafla mno. Sasa basi nitumie tu nafasi hiyo kwa njia hiyo. Niseme ndio, halafu baadaye niendelee kutafakari na kusali. Nikigundua kwamba kwa kweli kumbe nilisema ndio kwa haraka, nilipaswa kusema hapana.
Nasema hapana.
Nitaomba. Nitaomba. Na kwa uzuri kwamba ilikuwa imeshaonekana kwamba sio siku hiyo ambapo yani kwamba nikikubali inatangazwa moja kwa moja kwamba nimekubali.
Ndio.
Nikasema labda huo muda watakaoweka hapo katikati basi unaweza kunisaidia kuweza kupata jibu sahihi zaidi.
Baada ya masaa mawili sasa, jibu lilikuwaje?
Baada ya masaa mawili. Baada ya masaa mawili jibu lilikuwa ndio. Lakini kwa vyovyote ndio yenye kwamba ngoja tuone. Ngoja tuone. Walau nianze na ndio, halafu baadaye nikiona kama kuna chochote naweza kushirikisha baadaye.
Ndio ya mashaka.
Ndio ilikuwa picha hiyo.
Na tokea hapo umepokea taarifa ukakubali ndio.
Ndio.
Pengine utushirikishe kidogo hatua ambazo zilifuata.
Kwa kweli baada ya hapo kama nilivyokuwa nimeelekezwa kwamba ni wataarifu baadhi ya watu, nilivyokuwa nimeelekezwa kwa taarifu, na basi maandalizi mengine sasa kwamba itangazwe lini, kusimikwa lini na wapi, nani anayenisimika, basi vyote hivyo vikawa vinafanyiwa kazi kipindi hicho. Lakini basi katika usiri, kitu ambacho nilielekezwa tangu mwanzo, na basi najua kwamba kweli taratibu za kanisa zinasema hivyo, basi mambo ambayo hujaambiwa yatangaze na sio ya kwako mwenyewe, basi inapaswa kuendelea kuyatunza kama siri.
Unatakiwa ukae katika usiri. Ulikaa nayo kama miezi mingapi hiyo siri tangu unasikia?
Tangu kusikia zilikuwa siku kama 11. Kwa sababu ilikuwa tarehe 11 mwezi Juni, na basi tarehe ambayo tulikubaliana au ilipangwa kwamba itangazwe ilikuwa ni tarehe 23.
Oho. Kwa hiyo kutokea hapo ukatangazwa rasmi na michakato ya kuteuliwa, ya kusimikwa rasmi ikaanza.
Ndiyo. Simikwa ndio.
Lakini kabla ya hapo mimi nilifanikiwa kuona clip moja ambayo nilikuona ukisalimiana na Baba Mtakatifu mwenyewe ambaye alikuteua.
Ikaanza ndio. Ndio.
Sikujua uliongea naye nini pale, lakini tuliona ukiwa na furaha katika ile general audience ambayo alikuwa Baba Mtakatifu akiongea na watu pale Vatican.
Ndio. Ndio, ndio.
Pengine unaweza kutushirikisha kidogo ile siku ilikuwaje mpaka ukafika kule? Maana si maaskofu wote walioteuliwa huwa tunaona akionana na Baba Mtakatifu mapema.
Asante. Kwa kweli naweza kusema ilikuwa ni bahati kwamba katika kufanya maandalizi hayo ya kusimikwa, hasa vitu vilivyotakiwa kwa ajili ya kusimikwa, basi ilionekana kwamba kulikuwa na ulazima wa kwenda Roma.
Kwa kupata baadhi ya vitu hivyo. Basi kwa hiyo katika jitihada hizo ndio ikaonekana kwamba kama kuna uwezekano wa kufanya maandalizi, inawezekana pia kuomba kumsalimia Baba Mtakatifu katika ule mkutano wa siku ile.
Ndio.
Kwa hiyo basi tukawa tumeomba, tukaomba kwamba kama inawezekana basi niwe mmoja wa watu ambao wangeweza kuruhusiwa kusalimia na Baba Mtakatifu siku ile. Ndicho kilichotokea.
No. Na ukaruhusiwa.
Kwa sababu tu nilikuwa kule, basi nikaruhusiwa, nikawa nimekwenda na nikashiriki kwenye mkutano wa siku ile kati ya Baba Mtakatifu na watu waliokuwepo pale siku ile.
Ndio.
Halafu baada ya hapo ndio kuwa kuna nafasi za kuweza kumsalimia kwa maaskofu wanaokuwepo pale.
Ni bahati ya pekee kweli, kwa sababu si maaskofu wote ambao tumewaona wakiteuliwa tu huonana na Baba Mtakatifu.
Kwa